Sasa haya yote yanahusianaje na hali ya haki za kibinadamu nchini Tanzania? Tuungane sasa na Seif Magango, ni msemaji wa kamishna wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa. Karibu sana Magango. Kwanza tu serikali ya Tanzania inasema maandamano ni haramu na hajapewa kibali. Hii mnaichukuliaje?
Naam, asante sana kunialika. Maandamano hayawezi kuwa kinyume na sheria. Katika haki za binadamu, katika sheria na kanuni za haki za binadamu, serikali lazima iambiwe tu kwamba maandamano yatatokea siku fulani, na ni kujulishwa tu, sio kuomba ruhusa. Wajulishwe na wanapopata hiyo taarifa wawape waandamanaji ulinzi na katika barabara ili waweze kuandamana kwa amani kama ilivyo haki yao.
Naam, tuzungumzie kidogo maandamano yatakayofanyika kesho iwapo yatatokea. Serikali inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu bado zinadumishwa?
La kwanza ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu hata yoyote, hata mmoja ambaye anauawa katika hayo maandamano. Utakumbuka baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi Oktoba, mamia ya watu wameuawa na wengine kupelekwa na kuwekwa vizuizini kiholela, na mpaka wa leo wiki tano zimepita na serikali haijakiri ni watu wangapi waliuawa, lakini imeweza kukiri watu ni mali gani iliharibiwa. Na kwa hiyo kwanza serikali ihakikishe kwamba vyombo vya dola na vyombo vya ulinzi na havitumii nguvu kuzidi kiasi, ikiwemo pia nguvu inayoweza kusababisha kifo. Na pia isiwachukue watu ambao wanaandamana kuwapeleka na kuwapoteza kama ilivyokuwa mbeleni na kuweka katika vizuizini bila kufuata masharti yanayofaa katika kanuni za haki za binadamu.
Turudi nyuma kidogo, Seif Magango, matukio ya Oktoba 29, kama wiki 5 hivi zimepita tangu wakati huo. Je, nyinyi kama afisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa umepata ripoti kamili ya kile kilichotokea kutoka kwa serikali ya Tanzania kuhusiana na mauaji, watu kuumia, watu kutoweka tangu Oktoba 29?
Naam, la hatujapata taarifa ya rasmi kutoka serikali, na ndio sababu tunaisihi serikali ifanye haki, ifanye juu chini iwezekane kufanyika uchunguzi wa haki na ambao ni bainifu, ili ijulishe watu nini kilichotokea na watu walikufa kwa sababu gani. Tunajua kwamba serikali imeunda kamati ya kuangazia suala hili, na tunachowasihi ni kwamba hii serikali isiingiliwe kisiasa, hii kamati isiingiliwe kisiasa, ili iweze kufanya kazi kama ipasavyo katika hali ya uhuru, na pia iweze kufanya kazi yake kama inavyofaa bila kuingiliwa kisiasa na vyombo vya dola.
Naam. Naam, swali ambalo Watanzania wanajiuliza ni je, tume hii ambayo imebuniwa ya Oktoba 29, je, juhudi hizi zinaridhisha inapohusu masuala ya haki za kibinadamu?
Kwa kweli serikali ndio ina jukumu la kwanza la mbele kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika na kuelezea watu nini, sababu gani watu waliuawa na ni wangapi, kwa kuwa familia zao zinawatafuta na haziwapati. Inaposhindikana, wakati serikali inaposhindwa kufanya uchunguzi huo, ndio vyombo vingine vya kimataifa vinavyoweza kuingilia. Lakini wakati huu tuna imani kwamba serikali ya Tanzania na vyombo vyake vya serikali ikiwemo vyombo vya justice system vinaweza kuangalia na pia vifanye uchunguzi na haki ipatikane.
Naam, kwa mtizamo wako, wakati kesho wananchi wanajiandaa labda kwenda kufanya maandamano, nini ambacho lazima kifanywe ili kuhakikisha kwamba maisha yanalindwa na kwamba haki zinadumishwa?
Naam. Kwanza wakijiandaa serikali na vyombo vya usalama wahakikishe kwamba watu hawauawi, wasitumie bunduki na risasi kuua watu. Na kwa kuwa kilichotokea Oktoba 29 walijitokeza na risasi, na ukipiga mtu risasi lazima atauawa ama atajeruhiwa vibaya. Pia wawalinde waandamanaji, serikali ifanye kazi, jeshi, polisi ifanye kazi ya kulinda waandamanaji, wala sio kuwapiga.
Naam.
Kwa kuwa unajua kinachotokea wakianza kuwapiga Ndio utaona vurugu na mambo yakaribika zaidi.
Shukran sana Seif Magango kwa tathmini hiyo ya kina, na mahojiano hayo ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu.